Na mtazamaji, shughuli inaendelea na mambo yanazidi kuchacha kwenye bunge la kitaifa, ambapo hii leo yule mswada wa kifedha mwaka 2023 umeweza kuwasilishwa bungeni na unaendelea kujadiliwa, na wale ambao wanapiga kura wanaendelea kupiga na wale ambao wanaendelea kupinga mswada huo pia wanaendelea kupinga. Na kwa sasa taarifa ambazo tumepokea kulingana naye ambaye ni Silvanus Osoro ameweza kufunguka na kusema kwamba wabunge 50 wa Azimio la Umoja wataweza kuweza kupiga kura kuweza kupitisha mswada wa kifedha mwaka 2023. Kulingana na Silvanus Osoro ambaye ameweza kuzungumza, amesema kwamba lazima wale wabunge wa Azimio la Umoja 50 waliweza kuthibitisha kwamba wataweza kupiga kura ya kuweza kuidhinisha mswada huo. Ni ishara kwamba huenda kuna wabunge ndani ya Azimio la Umoja ambao wameweza kusaliti chama ama muungano wa Azimio la Umoja. Lakini hapo awali baadhi ya wabunge ambao tumeweza kushuhudia wakiweza kupiga kura ni akiwemo yule ambaye ni kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Opiyo Wandayi ambaye pia ameweza kupinga mswada huo akisema kwamba mswada huo hautaweza kuidhinishwa na hautaweza kupitwa ama kupitishwa kuwa sheria kwenye taifa la Kenya. Na wengi wa bunge wa muungano wa Kenya Kwanza wameweza kupiga na kuweza kupitisha mswada huo, lakini shughuli ambayo bado inaendelea, tutakuwa tunafahamisha mengi zaidi, lakini la msingi hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia.